Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam, Marison Mwakyoma, amewataka madereva wa vyombo vya moto kuhakikisha wanaendesha vyombo hivyo kwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali. Kamanda Mwakyoma ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mafunzo ya madereva yaliyofanyika siku 10, ambapo amesema katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kufanya uchaguzi mkuu, madereva wanapaswa kuacha mihemko hasa katika kampeni za uchaguzi mkuu zitakapoanza.
Vyombo vya moto sio static and dynamic, vinatoka vya kila aina. Kwa hiyo tukaona tuanzishe mafunzo na programu mbalimbali. Kwa watu tukawaomba kwamba waweze kujikusanya. Wakishajikusanya, si kazi yetu ni kwenda kutoa mafunzo kwa ajili ya mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya vyombo vinatumika vya moto. Lakini sambamba na hilo ni kwamba tunawafundisha madereva vile vile, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi wakati fulani kunakuwa na mihemko mbalimbali. Sambamba na hilo tunachohitaji ni kwamba tuweke mihemko pembeni ya kisiasa. Tuzingatie elimu ya usalama barabarani. Unaweza ukashangilia na pikipiki, ukashangilia na gari kwa kiwango ambacho wakati fulani kikahatarisha maisha yako, kikahatarisha usalama wako. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi tunafundisha ni jinsi gani mtu unaweza kujihami, udereva wa kujihami hasa wakati huu, kwamba usimwone mtu huko barabarani anashangilia mambo yake au anafanya mambo yake na wewe ukaendelea kuona kwamba yeye anafahamu, kumbe hafahamu.
Madereva wengi sana barabarani tumegundua kwamba wana leseni lakini hawana vyeti ambavyo wamesomea mafunzo ya usalama barabarani. Kwa hiyo ndio maana ajali zimekuwa zikiongezeka mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona kwamba kama chuo cha polisi ufundi driving school ni bora tutoe mafunzo kwa madereva hao ambao hawajapitia kuingia kwenye mafunzo, hawajapata mafunzo ya refresher course kwa muda wa siku 10 ili tuangalie uwezo wao. Lengo ni kupunguza ajali kama sio kuzikomesha kabisa.
Kwa kweli mafunzo haya ni mazuri sana na nimejifunza vitu vingi kutokana na hali ya barabara ilivyo sasa hivi, na nimefurahi na nitaendelea kuwaelekeza hata wale ambao wako nyuma yangu ili waweze kuyapata, kwa sababu kutokana na vitu nilivyovipata sidhani kama tukiendelea nayo mara kwa mara hapata tokea tena labda ajali barabarani na vitu vingine kama hivyo.